Ni katika ibada ya maombi maalum ambayo waumini wa dini ya Kisabato ulimwenguni wameitekeleza kwa siku 100 kwa lengo la kuombea matatizo na majanga mbalimbali yaliyoikumba dunia ikiwemo ugonjwa wa COVID-19, ambapo katibu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato kanda ya Kusini, Mchungaji Rabson Mkoko, amesema maombi hayo yamejibu kwa kuwa Mungu ametenda.
Kanisa liliamua kufanya maombi haya kumlilia Mungu. Maombi haya yalikuwa yanaandamana na kualika watu ama kushirikisha watu ambao hawamjui Mungu, ambao hawana tumaini, ili kwamba wajue kwamba kuna tumaini kwa Mungu. Lakini pia maombi haya yalitoa nafasi ya kuomba kwa ajili ya kupona huu ugonjwa au Mungu aondoe huu ugonjwa. Lakini pamoja na hayo pia maombi haya yalikusudia kuwatia moyo watu wa Mungu na watu wengine kuendelea na shughuli zao, pengine kugundua njia mpya za kufanya uinjilisti.
Baadhi ya waumini walioshiriki ibada hiyo wamedai kuwa wamebarikiwa zaidi na maombi ya siku 100 mfululizo, ikiwa pia ni maelekezo ya Kanisa Kuu la Wasabato nchini Marekani lililoagiza kufanyika kwa maombi maalum ya kuiombea dunia juu ya ugonjwa wa COVID-19.
Siku 100 za maombi ambazo zilianza mwezi wa tatu, kwangu binafsi zilikuwa na maana kubwa, maana kubwa sana, kwa sababu ilituhimiza namna ya kwenda kwa Mungu, kuona kwamba Mungu anaweza kutenda mambo kupitia maombi.
Siku hizi 100 za maombi zimekuwa mbaraka mkubwa kwanza kwangu binafsi na familia yangu, kwa sababu umekuwa ni wakati mzuri wa kuwa karibu na Mungu kuliko ilivyokuwa wakati mwingine hapo nyuma. Tumeomba kwa ajili ya janga hili la corona ambalo tunamshukuru Mungu limeondoka.
Tumefanikiwa kiasi kikubwa mno kwa Tanzania. Watu wote wanafanya shughuli zao, wanazunguka kila mahali na maambukizi yamepungua. Jinsi Rais alivyotuomba tufunge kwa siku 3, na hizi siku 100 ndani yake zimetubariki sisi wa Tanzania, hata mataifa mengine yameiga mfano.
Aidha, kanisa hilo limeongeza kuwa litaendelea kuiombea amani ya nchi iliyopo, huku likisisitiza juu ya siasa zenye staha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Kitu kikubwa ambacho tunakifanya sisi, tunaombea nchi yetu ibaki katika amani. Tunaombea tuweze kupata mchakato uende vizuri, ili kwamba tupate viongozi ambao watatusaidia katika kuongoza nchi, ili kwamba kuweze kuwa na ustawi kama ambavyo tumeona Mungu alivyotusaidia katika uchaguzi uliopita, hata tukapata viongozi ambao wamewezesha kuivusha hii nchi kwamba hata sasa ipo katika uchumi wa kati.
Katika hatua nyingine, kanisa la Waadventista wa Sabato kanda ya Kusini limewahimiza Watanzania kuishi kwa kupendana na kuhurumiana kama vitabu vya Mungu vinavyoelekeza. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.